Sasa hivi kuhusu ile hela ya mtoto. Sasa naona kimya toka juzi nakwambia mtoto anaumwa. Ah, basi poa, jitahidi. Haya poa, nakutegemea. Oh, Nyati.
Mambo
Poa, mzima?
mzima sijui.
Mzima, umekuja muda?
Ah, ndo nafika, nimefika hapa nimekuta nje.
Ah, sawa, karibu.
Asante, sema sikai sana, niko naenda hivi alafu jioni nitatokea hapa tutaongea.
Vipi sasa kuhusu ile issue?
Nakumbuka sema kuna issue fulani hivi kanaliu sema jioni nitapokuja nitakuja nayo.
Basi sawa, haina shida.
Hapo baadaye basi.
Haya, usisahau.
Kwa basi, mimi nendeni. Hapo baadaye.
Oa.
Oa.
Da, bosi wako kaja hapa anasema mpigie.
Ah, shamba ulisema ngoja nitampigia hapa sasa hivi. Unajua watu wengine kazi za kufanya hawana, hao wamenunua pikipiki wategemea hapa hapa.
Pigie bwana. Pigie bwana.
Ngoja nimpigie.
Oa.
Halo. Ah, nimeuona sasa mzigo mbona umetuma nusu hivi?
Bosi, ukiangalia mazingira ya kazi ngumu. Isitoshe jana mvua imenyesha, barabara mbovu, kwa hiyo naomba univumilie kidogo.
Kila siku vitu vipya, ila iletwe kwa wakati, inaletwa unatuma nusu. Tatizo nini je?
Hamna tu, mazingira ya kufanya kazi ni magumu bosi.
Okay, nisikilize. Nakupa siku 2, nataka unitumie hela yangu iliyokuwa kamilifu. Wakati natafuta pesa, nimenunua iko chombo, nyinyi pesa zenu mlikuwa mnaenda kulewea. Nimejiwekeza, nimetumia muda mwingi na kuja kununua chombo, imradi nipate pesa. Ushanielewa sijui? Nakupa siku 2, nataka hela yangu kamili. Ukiona siku 2 zimepita hujanipa hela yangu kamili, nakuja kuchukua chombo changu nampa mtu mwingine. Kuna vijana wengi wanataka chombo, nimekupa wewe kwa sababu nakuamini. Unakuja kunifelisha. Kwa hiyo nakupa siku 2 bwana Jay. Ukiona imepita siku 2 hujanitumia hela yangu, basi chombo nakuja kuchukua. Sitaki lawama, sitaki matatizo. Nimewekeza, nimetumia hela nyingi kwenye kununua hicho chombo, imradi nije kulipa pesa zangu. Nimekupa chombo kipya, kila siku unanipiga tu sound sound sound, hela unaenda kulewea, unaenda kutumia tu na wanawake huko, ina tatizo nini?
Basi sawa, mimi nimekuelewa.
Nakupa siku 2, nataka hela yangu, nimemaliza.
Ah, ndugu yangu, mabosi wa shamba kweli yani. Ah.
Ya, semaje?
Yaani hesabu imelala siku moja tu anipiga kelele kibao. Je, nisingempelekea kabisa?
Kweli hapo kweli anazingua.
Sema hivi wenyewe vyombo tu, si unajua?
Ya.
Akitaka kuchukua atachukua, haina shida, atatafuta vingine.
Sawa sawa.
Ah, Shakira.
Niambie udugu wangu.
Mambo?
Poa, mzima?
Mzima, uko poa?
Niko poa.
Umeadimika siku hizi.
Nipo.
Basi shoga yangu unavyonijua. Sipoi siboi.
Wewe tena.
Nikuulize.
Niulize shoga yangu.
Mie tena nakuuliza.
Niulize.
Hivi. Kwani Jay bado unaye?
We naye? Mbona nimeachana naye kitambo?
Usinichanganye. Kwani mimi mtoto?
Kivipi yani?
Siku nilivyokuja kwako pale nimeona kakupigia, mmeongea, mmejimuaga, mmejiachia.
We naye, yani mtoto hata hujapunguza kumbe. Na we mtoto kweli. Yaani shoga yangu, mimi yule nilishaachana naye muda tu. Sasa hivi nipo na mwingine.
Mbona hujaniambia kwa umeachana naye?
Hayo, kwa hiyo kila kitu nikwambie wewe au?
Mbona alivyokutongoza ulikuja kuniambia?
Nendaga huko. Sasa unajua shoga yangu siku hizi niko bize bize. Mimi yule nishaachana naye, sasa hivi nipo na mwingine anaitwa Nyati shoga yangu.
Nyati? Sasa mbona nyati?
Ndo Nyati.
Eti nyati.
Mnyama mkali huyo. Wewe fanya kama unaona. Unashangaa nini?
Sema wewe mambo mengi rafiki yangu wewe.
Mambo mengi hiyo vipi? Kwa hiyo ndo hivyo shoga yangu. Ngoja kwanza niende nyumbani nikapumzike, yani nimechoka. Wewe acha tu.
Uende nyumbani wapi? Nimalizie bwana mambo mimi niyajue.
Shoga, yani wewe utakaombea zaidi, nifuate nyumbani kwetu, mimi nimechoka shoga yangu. Ngoja tu nikapumzike.
Sikiliza, mimi kwa kwenu nitakuja. Wewe nenda, mimi nitakuja.
Basi ndio hivyo shoga yangu, karibu.
Haya, nitakuja.
Haya poa, baadaye. Haya.
Mchumba.
Mambo nzima sio?
Poa mzima? Poa.
Poa.
Umepotea.
Mimi nipo sema tu harakati harakati, kuna mambo nilikuwa nafuatilia fuatilia, sema sasa hivi niko fresh.
Tabia yako mbaya ndio unashinda kujibu hata SMS zangu.
Hamna, yani nakuwa busy sana. Umeona kama hizi siku mbili tatu hizo za nyuma niko busy. Sema sasa hivi nini fresh. Na issue naenda kumalizia malizia kule jioni, nitakaporudi tutazungumza vizuri. Maana nimepita hapa tu kukusalimia.
Basi sawa, haina shida, mimi nakusubiria.
Hapo baadaye basi.
Haya.
Halima. Hai, wewe naye. Wewe naye ndani ndani kama utumbo nini?
Ah, shoga yangu shiba ugali mimi naangalia tamthilia. Karibu shoga yangu.
Asante.
Mzima.
Mzima.
Karibu, unatokea wapi?
Natoka nyumbani, nimekufuata wewe.
Ah, niambie.
Ukiona ujue kuna kitu. Mie tena naanzaje kukosa mambo hapa mtaani?
Ah, niambie shoga yangu.
Na kitu kipya.
Ah, nipe shoga yangu.
Maana ilikuwa kifua kinanibana. We, nikashindwa kuvumilia.
Usiniambie.
Dada, unavyoona mguu kwako.
We, usiniambie.
Wewe, hey. Ehe. Kwanza mambo hapa yapo hivi. Natoka zangu hivi, naenda zangu hivi. Nimekutana na Shakila. Shakila huyu unamjua wewe. Nimekutana naye bila mimi kama unavyonijua. Umbea jadi yangu. Nikamwambia bibi naye mbona siku hizi sikuelewi? Oh, unielewi nini? Nikamwambia kwani wewe na bwana Jai kulikoni? Anajikanyaga kanyaga bibi na yule. Anaweza kuniambia, oh, je, nimeachana naye mbona muda? Akati juzi nimeenda kwake kusuka. Bibi na yule. Mimi simu ipo chini. Naona simu ndri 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 kuinyanyua bwana Jay. Nikampa bidada, ipokea simu yako. Kapokea. Mahaba kama yote. Mimi maisha wangu ndio hiyo. Mambo yananishinda.
Ibra huyo mbea wa mtaa nakwambia kashafika.